Mwaka umeanza 2025, kwako sijui imekuwa vipi, ila kwa Simba Ulaya yeye ni furaha zaidi kwa sababu wanazungumza vyema zaidi kumfunga Mwarabu nje ndani. Inaweza ikawa ni sehemu ya rekodi ambazo wameziweka kwa siku za hivi usoni. Kwa vile vizazi vya 2000 ambavyo havijui historia ya nyuma ya wekundu wa Msimbazi Simba, hii imeandikwa wakiwa wanashuhudia kwa macho yao ya nyama kwenye runinga zao, na kwa wale ambao walisafiri kwenda kushuhudia mchezo huko Tunisia. Simba Ulaya tunataka kusikia kutoka kwake namna ambavyo wamewatizama wekundu wa Msimbazi Simba mwanzo wao wa michuano hii ya shirikisho barani Afrika, lakini hapo katika mchezo wao wa nne ametazama vipi, lakini mwelekeo anauonaje kuelekea hatua ya robo fainali, kupita nusu na hata kufika fainali kama ambavyo wengi wanazungumza. Simba Ulaya, mzee wa pasi mingi mingi, pasi milioni, hali yako ipoje kwa mwaka huu?
Ebana, fresh fire moto mambo mokde danga cheshega wale wote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited. Niko fire, niko moto, namshukuru sana Mungu wangu sana sana sana. Na hii ni interview yangu ya kwanza ya 2025 kuifanya.
Bana.
Na namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Jana ni kama kawaida jana.
Jumapili pale
Jana kama kawaida baada ya Jumapili ile kutoka Kasedro Kagera, alafu nikaja kapiga Kristo Mfalme Singida, Dar es Salaam, parokia Familia Takatifu.
ulikuwa Kagera ukaenda Singida, jana umepiga Dar es Salaam kwa yake.
Nimetimiza miaka 12 na miezi 7 na Jumapili 3 bila kukosa hata Jumapili moja. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu wangu. Kama kawaida jana tulianza na Isaya 60:1 mpaka 6. Somo la pili likawa Efeso 3:2 mpaka 3, 5 mpaka 6, afu tukamaliza Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya pili ya kwanza mpaka ya 12. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, namshukuru sana sana Mungu wangu kakaangu.
Kwenye hiyo miaka 12 uliotimiza na miezi kadhaa, wapo ambao hawakuwahi kusikia wala kushuhudia mnyama akimfunga Mwarabu nje ndani. Furaha yako ilikuwa vipi mara baada ya kuyaona matokeo? Scoreboard inasoma 1-0.
Awali ya yote kwanza naendelea tena tena na tena na tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Namshukuru sana Mungu wangu. Namshukuru sana Mungu wangu, na nimeamini dunia inapokwendea kuwa uyaone. Mwarabu, nachotaka kuambia wana Simba wenzangu, tangu Simba Sports imeanzishwa hatujawahi kumfunga Mwarabu nje ndani. Kwa kweli namshukuru sana Mungu wangu. Na wako walikuwa wanatubeza tena, wengine nimeona walikuwa wanauza nguo jana, walikuwa wanauza nguo hizi za kuvaa watu, walikuwa mmoja jana walikuwa wanauza nguo.
Nguo zipi?
Kuna sikumbuki, si ndio hapo nikamkuta kuna mmoja wao sasa alivaa lile kofia kama la misimisondo lile,
Pale kwa Clement. Yule Alikamwe.
ndio anamuita Alikamwe. Nilimshuhudia akiongea kwamba Simba Sports, alisema kwa maneno, kwa vile sisi watoto wa mjini tunaelewa. Akasema alama zetu mwisho 9, akijua 9 tunazohesabia sisi za hapa Lupaso. Goma likaja Kibidu.
Oh.
Usiku namuona jamaa kavaa medali.
Kumbe alivaa medali tena usiku.
Kuna mwingine sasa yani wakawa kama ni watu ambao wanaweuka. Lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nawashukuru sana wana Simba, namshukuru sana sana mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo kwa usajili aliofanya. Nimeridhika, nimefurahi mno, nimefurahi sana usajili ambao wana Simba ndio tulikuwa tunautaka. Na slogan yetu ya ubaya ubwela sasa imeshamili. Na nachotaka kuambia wana Simba wenzangu wote, wakae waelewe kwamba Mungu, narudia tena, Mungu sio Baba Jamil. Mungu sio Baba Jamil, Mungu sio Baba Eman, wala Mungu sio Baba Aziza. Mungu ni wetu sote. Mungu ametuona kwa kweli, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mungu sio Baba Jamil, Mungu sio Baba Aziza, Mungu sio Baba Herman. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Mwenyezi Mungu ametuonyesha kwamba ukimweka Mungu mbele lolote linawezekana. Na hii yote imechagiza kwa timu zetu hasa za Tanzania. Mimi naona mama ana kismati sana, mama yetu Samia Hassan Suluhu. Haya yanofanyika na mwenye nguvu anaotia kuhusu football. Yaani mama kawa kipenzi sana cha Watanzania. Yaani anatupenda sisi Watanzania mpaka tunakuwa tunafurahi sana. Kwa mfano nilipata bahati ya kumuona mzee wetu Azim Dewji, ana miaka 30 aje kutembea na timu kwa maelezo yake. Na mimi kumbukumbu naye katika wafadhili wetu wa zamani zamani alikuwepo Azim Dewji. Amesafiri kwenda Tunis, mzee wa Simba Tera, mzee Azim Dewji mwekezaji wetu aliendelea kuleta support, na bila kumsahau mwenyekiti wetu wa wanachama Murtaza Mangungu. Nilimuona yuko Kamili Gado alikuwa anapambana kweli, maana nilimuona mwenyekiti wangu alikwenda ile kikomando au kivipi, kama wala taleta mambo ya ajabu ajabu kutayari na yeye apelekee za moto vile vile, lakini wakaogopa. Na isitoshe baada alivyomuona CEO wetu Madame Zubi, Pale ndo akaona kabisa hii hatari.
Maua umeyapeleka kwenye uongozi, lakini turudi uwanjani. 90 dakika, Jean Charles Ahoua anaandika bao la kwanza, bao ambalo linaihakikishia Simba alama tatu kwa namna ambavyo Simba imecheza mchezo wake kwa Fadlu Davids, lakini kikosi ambacho kilikuwa uwanjani umekitazamaje?
Nimefarijika nikiangalia golini. Tulianza na kocha wetu Fadlu Guardiola Mwembamba, golini alianza na Musa Kamara wajina, unajua majina ya Musa ndio hivyo.
Musa, Moses kama Moses.
Kuna kina Moses, wakina Musa, kuna wakina Kwani Musa, wakimala Temboni, unajua majina ya Musa si mchezo mchezo.
Hatari.
Ndio alikuwa goalkeeping pale golini, alikuwa golini, ana vitu vyote nafikiri unaona, ana ball balance, ana ball strong, ana ball food, ana ball brain, ana ball yani ana vitu vyote, ball look nini, ball jump, ana vitu vyote ile Musa Kamara.
Yana baraka zote. Mpaka full
Fullback shavu la kulia ndio alikuwa Baba Esther show me the way.
Show me the way, yeah.
Namba 3 hapa AKAK 15.
Shabalala.
Mohamed Hussein Tshabalala captain.
Simba Junior.
Fullback 4 double center 4 na 5 alicheza Hamza na Che Malone Fondoh.
Shemaloni na
Che Malone Fondoh Shoko Mzoba mashine. 6 pale.
Ngoma Fabre.
Mbona unapunguza mahesabu yangu? Mimi nilivyoona 6 pale alicheza mwanasheria Wakili Msomi,
Yusuf Ali Kagoma.
ndo alikwenda Dimbarkate. Yani lile ule tumbo ulikuwa uko mpana. Winga kulia kule ndo alikwenda B2 Bomba Kibu Dennis.
Hatari.
Namba 8 ndo alikwenda Fabrice Luamba Ngoma Terminal 3.
Kushoto nani sasa?
Namba 9 alikwenda Ateba Ron Mese.
Kopi yake Jean.
10 ndo alikwenda John Charles Ahoua. Wanaita nini ile? Wanaita nini ile kwenye gari ile?
Engine.
Cylinder head machine. Cylinder head machine. John Charles Ahoua head machine.
Cylinder. Kaka, ulishawahi kufanya kazi za
Hapana, akili mingi na Google na nini unakutana hivyo vitu afu 11 hapa ndo kuna machine area mpanzu.
unapata mashine. Kwa kuna cylinder mashine, mashine.
Machine. Huku nyuma tuna Shoko Mzoba machine Chefon Marone. Hiyo ndo Simba.
Kwa Simba ina mashine mashine sana.
Na kwa kweli nachomshukuru sana Mwenyezi Mungu, kama kawaida ngoma ikatoka Cameroon ikatua Cameroon, ikaja Cote d'Ivoire ikatuliza ngoma ikaondoka.
Aha. Hayo mataifa sasa. Mataifa kwa mataifa.
Cameroon nikimaanisha kwamba na Chefon Malone Shoko Mzoba mashine
Malone. Mashine.
akaipiga ikaenda kukutana na Ateba Rone Messi, yani ana Ron Run, ana Roni Messi Ateba Medeba.
Ana Lionel Messi. Kaka.
Tuliletewa na Samuel Eto'o Fils
Samuel Eto'o tena anahusika hapo kaka.
ndo katuletea Ateba. Ilipokwenda kwa Ateba akapiga kanzu kwa watu wawili kabla haijatua Republic of Cote d'Ivoire, John Charles Ahoua cylinder head machine.
Bana, kati kati mwanaume. Sherehe Ahoua. ICC MVP. Simba Ulaya huyo.
Hawa ni macho yao ndo Simba Sports nilikuwa nataka mimi, ubaya ubwela ndo uwapa. Wana Simba tumefly na tunaendelea kufly, tunaendelea kuenjoy
Sasa ubaya ubwela unasomeka kwa Waarabu au ni ligi kuu huku tu?
yoyote. Kwanza nataka niwaambie wana Simba wenzangu, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu wetu. Watu wanaficha ficha tu. Simba Sports ndio tunaongoza ligi kuanzia 24 mpaka 25.
Yaani
Hiyo timu ya wanaume hiyo. Simba ya kiume hiyo. Simba ya kike tunaongoza ligi 24 25. Lakini wale wachambuzi wa reka nyelamumu wale ili waliongei na wanashindwa kuliongelea wakijua kwamba quality ya Simba Sports sasa hivi si mchezo mchezo. Tulisimamia slogan yetu ya ubaya, ilisimama pale pale ubaya, hatukuyumba, hatukutetereka, tukiwa na semaji letu la CAF.
Ubwela. Ubwela. Lakini naomba nikukatishe Simba Ulaya. Kumekuwa kuna minong'ono ya Simba kwa Simba hivi sasa, ni kama inaonekana sasa mvutano ni kwa mashabiki wa Simba na mashabiki Simba wa Simba wenyewe kwa wenyewe. Wengi wanaona kwamba wapo waliokuwa baadhi wanaona Simba haina nafasi ya kupita kwenda robo finali. Wapo ambao waliamini kuona Simba inaweza kupita hatua ya robo finali. Wapo ambao bado wanaamini kwa hizi alama 9 ambazo mnyama anazo bado anayo kazi ya kufanya kujihakikishia kwenda hatua ya robo finali. Wewe nini ambacho unakiona kwenye hayo mazungumzo ya familia moja inayozungumza lugha mbili tofauti?
Kwanza kabisa nataka niwaambie washiriki ibada. Washiriki ibada.
Ibada.
Kama kuna wana Simba Waislamu wajitahidi sana kwenda kwenye ibada. Sisi Wakristo tujitahidi sana kwenda kwenye ibada.
Mwongozo Mungu anakuonyesha mbele ya safari. Yaani mbele ya safari unakuwa unauona. Kama mimi hapa mzee wa mipasi milioni naona Simba yangu tayari inogile.
Iko vizuri.
Hey, sina tena kujaji ni jaji nini. Wewe kaka si masiala. Usajili alifanya Mohamed Dewji Mo si masiala masiala, usajili wa ma B B B B B kweli kweli. Timu yetu ya Simba Sports ina vitu vyote. Tuache tu kuchukulia chukulia kama wanavyochukulia chukulia mazoea mazoea tu. Kwanza angalia quality ya wachezaji wetu na quality ya mwalimu wetu na technical bench kwa ujumla. Fadlu David Guardiola mwembamba jinsi alivyo. Unajua mimi kila mtu siwezi kumpangia.
Na huwezi kumpangia mtu, ni maoni yake, ni maoni yake.
Sikampangia kila mtu na maoni yake, na ndio maana mimi narudia tena kuambia wana Simba zangu. Mimi Simba inapokwenda nakwenda, nasafiri mkoa wa aina yoyote. Nasafiri kwa hela zangu mwenyewe. Umeelewa? Sisafiri kwa hela ya kiongozi wala ya mtu yoyote. Nasafiri kwa hela zangu mwenyewe. Kwa hiyo nakuwa na uchungu na timu yangu, najua ilipotoka wapi, inakwenda wapi. Tofauti naweza kumkuta shabiki mwingine, kweli siwezi kuwadharau kivile. Au wengine utakuta hata kwenye mechi za Simba hawaji, maskini ya Mungu, hata ile ya Simba tu ya kawaida ambayo sasa hivi tuko KMC pale. Hawaji hata kuangalia timu.
Hajawahi kutoa hata 10,000 yake kuja uwanjani.
Yaani na wanajua hawajui kwamba unapotoa 1000 2000 unaichangia timu yako. So unakaa tu wewe kila dakika wewe Simba ikifunga basi wewe mtu unaponda tu, unaponda, unaponda.
Nimeliona andiko la Edo Kumwembe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba mnyama amepiga goli zuri, goli la kideo, lakini amenyimwa penalty ya dhahiri shaili. Unaona vile ambavyo watu hutazama mpira kwa jicho la mpira na wanazungumza lugha ya mpira. Eneo hilo la wachambuzi wapo wana Simba ambao wanalilaumu laumu, kuna wana Simba wanalikubali kwa maana ya kile ambacho kinafanyika na kazi ambayo inafanywa na wachambuzi. Wewe kwako unaungana naye kwa asilimia ngapi?
Katika baadhi ya wachambuzi ambayo naelewaga, mimi nisiwe mnafiki. Mchambuzi ambaye ananifurahisha sana yule anamuita Bini Kazumari, si yule Jemedari Saidi, huwa namuelewaga mimi, nisiwe mnafiki wala nini.
Jemedari Said, Jemedari.
Japo najua kabisa yeye utopolo, najua yule utopolo.
Kwa nini mnamweka kwenye utoporo?
Tunamjua na ni mwanachama utopolo, lakini yule pia anajua jinsi ya kuchambua na kweli ni mtu wa football na akaucheza. Mchambuzi wangu namba 2 mimi nakwenda kwa udogo huyu wa Tununu Tumbombo, huyu anaitwa nani?
Ambangile
Tununu Tumbombo, Wambangile Wajakyusa Munyakyusa huyu wakina Swebe hao. Yule anachambua anakuelewesha hata kama uelewi unaelewa. Alafu hata huyu ulimtaja Edu, naye kuna wakati japo Arsenal mwenzangu, kuna wakati naye anaenda vizuri, kuna wakati anakuwa,
ualimu ndani yake. Edo Kumwembe. Unachokifurahia kwa Jemedari ni kipi hasa?
kuna wakati akiamua kusema mimi kweli anasema mimi kweli, lakini kuna wakati mwingine sio anakuwa sio yuko vipi. Anakuwa sio yuko vipi. Na ndio yeye nafikiri ndio mchambuzi pekee kaliongelea hii penalty, lakini wengine wote haongelei. Wako wengine wanasema oh, Simba amecheza na timu dhaifu, eti yani mchambuzi kabisa ana akili yake timamu na watu wanamwamini kabisa. Anafikia hatua baada ya kuchambua football akwambia Simba amecheza na timu dhaifu. Timu dhaifu, peleka timu yako basi kacheze na wale, kama unaona masela masiara tu kwamba yeye itakiwa kwanza ipongeze Simba, ishukuru Simba inazidi kuleta heshima nchi. Wewe unakaa tu umekurupuka, wewe Simba amecheza timu na timu dhaifu, dhaifu ya wapi? Mnyonge mnyongeni haki yetu mtupe jamani. Hii Simba hii imebadilika, imebadilika mno. Simba hii inapiga sana mpira wa kutosheleza. Kama ukiangalia jana pira tuliopiga kama sava, jana tupiga pira kama sava, pira kama sava, pasi sava bien, yani ndo jana ça va bien ndo jana ilivyokuwa, tulienjoy tufurahi.
Pasi ngapi? Comment ça va? Pasi ça va bien. Yaani kwa sababu Warabuni Kifaransa kinapanda, kwa hiyo mkawapelekea comment ça va.
Hata wale waliosababisha mpaka goli linakuja kupatikana Cameroon France,
French wale.
ikaenda ikadondoka kwa hivyo toka kwa
Ilipotoka kwa Ateba ikaenda
ikatoka kwa nani Cameroon, fullback wetu double center Chef Malone, bonjour comment ça va, akapeleka tena ça va bien Ateba, ça va bien, ikaja kurudi kwa John Chesa wa Cote d'Ivoire, wale nao bonjour comment ça va, yani goma letu ndio maana kwambia jana ilikuwa pira comment ça va, passe ça va bien.
Che Malone Fondoh, Che Malone Fondoh. Comment ça va? Ikatua kwa Ateba. Messi huko. Ça va bien.
Na kwa mara ya kwanza jana tutaka kuambia wana Simba zangu, kwa mara ya kwanza jana tumepiga pasi 199,800,000.
Milioni 100 mbona chache kaka?
Kumbe mmepiga milioni 100 tu.
Pasi milioni ile kwenda bilioni ngapi? Kwenda bilioni 1 anahitaji. Maana mimi nishaanza kama kuzeeka zeeka.
Hiyo sasa ni milioni 900, kama kwenda bilioni 1 ni milioni 900.
Yani ilipita kwenye kwa hesabu zangu, kwa vile karatasi nimeacha ile, nilikuwa napiga piga kwenye 900, milioni 900 ilishapita.
Ilishapita. Kwa hiyo ni milioni 999.
Ilikwenda kwenye milioni 900 kama 80, kitu yani ilikuwa imekimbilia yani mpaka ikanichanganya mpaka mimi.
Kwa hiyo ni point chache sana kufika bilioni.
Ndio yani jana pasi zimepigwa nyingi sana sana mpaka mimi nikaona kilio na usiku nikaona ili toba ilai. Pona pona balaa ili watu watakuwa wengine ndio wamevurugwa.
Fadlu Davids, kuna muda unaona mpira wa pasi fupi fupi, lakini jana tumeona mpira mchezo ukiwa kwenye nafasi sana, pasi zinanyanyuliwa kumwangalia mchezaji yuko wapi ili zifike. Ni mfumo ndo ulimtaka afanye vile kulingana na wapinzani ambao wamekutana nao, au ni mbinu za yeye kuhitaji bao la mapema ili kujihakikishia nafasi nzuri zaidi?
Ile unajua Fadlu Davids Gadola mwembamba Fadlu Davids kila mechi anakwenda na slogan yake. Ile aliangalia mapungufu yao, akaona kabisa hapa ili nifanikiwe wachezaji wangu niwape formula aina gani. Kwa aliamua kupiga style ile jet pass.
Jeki? Jeti pass.
Jet pass, pass kama za ndege hivi. Na namshukuru Mwenyezi Mungu wachezaji walifuata maelekezo, jet pass ikafanya ile kazi yake sawa sawa, tukapata matokeo. Tumefunga goli ambalo kwenye mashindano yote ya klabu bingwa mpaka shirikisho, lile ndio goli pekee bora ambalo halijafungwa na mchezaji wa aina yoyote na timu ya aina yoyote ile.
Sasa
Ukiangalia sekunde chache na mazingira, sio kwamba labda limetengwa tu lipige lingie, hapana. Baada Chefon Malone Shoko Mzoba mashine kupiga jet pass, ikaja ikatua kwa Ateba Mesroin, akapiga jet pass ile naye jet sio jeki, jet pass kadi za ndege hivi au aeroplane au chata vile vile ndege vidogo, ikamkuta sasa naye
Malone, Choko mzoba. Bidu abidu. Ayo Jack pass. Jeti, jeti pass. Inapaa. Jean kwenye gamba kwa
Jean Charles Ahoua cylinder machine.
chuma ikaingia. Hebu niambie sasa, wahariri leo walikuwa na kazi kubwa kiasi gani kati ya kuliandika bao la Jean Charles Ahoua au Clement Mzize? Yaani niambie hapo ugumu wa wahariri kwenye magazeti ya siku ya leo yaliyotoka hii leo.
Haya atajua wenyewe, mimi tena hata nihusu.
Yaani nataka nijue pale Saleh Jembe leo alikuwa ana jukumu kubwa kiasi gani kati ya Jean Charles Ahoua, wewe umesema kwako ni bao bora, na Clement Mzize. Sasa vaa usika wake, vaa viatu vyake.
Kwanza umetaja kwenye wahariri kwa Tanzania, mimi mhariri ananifurahisha sana, yani namuona kabisa yule white white yule black, yule white yule mwenye rangi kama yuko Europe nani Saleh Jembe katika wahariri yule mimi wanamkubali sana na weledi, anajua kuchambua mpira, ndio maana hata kwenye mashindano wa kutafuta labda mchezaji wa dunia wa nini huwa anaendaga, na kwenye mechi nyingine anapiga kula
Saleh Jembe huyo. Anapiga kula mchezaji bora wa dunia, yeye anahusika.
Yule nimemfuatilia sana yeye kwenye walili hata uchambuaji wake unaona kabisa kuna kitu anachambua.
Tanzania pekee.
Mimi big up sana kaka Saleh Jembe. Nafagilia sana, japo kama una namba zake za simu unaweza ukanipatia angalau nimpe big up.
Hamna shida.
Namkubaliki sana, namuelewa sana Saleh Jembe bwana kwa Tanzania yetu hii. Pamoja na ile rangi yake nyeupe, basi hata akili yake naye imekuwa nzuri. Na rangi yake imekuwa nzuri, maana weupe wake ule wenyewe ujue. Sio labda kauchakachua au vipi, hapana, umekuja kuja ghafla bin vu wenyewe akimamtoni, hata akili yake yenyewe akimamtoni. Saleh mimi huwa ananifurahisha sana. Kwa hiyo hao wengine unajua tena mwingine anaweza hata goli la nani, na ukiangalia kuna baadhi tena wengine sio wote, lakini kuna baadhi wengine ndio kama ndio wamekutana tena na wamekutana na Isaya 5:11 hapo kuanzia asubuhi na kuendelea, basi atamka pale ataandika anachokijua yeye kwa mabaya kuikandia Simba yetu. Lakini mimi ninachotaka kuambia katika walili kuna baadhi wanajua Simba inakwenda wapi na inaelekea wapi, na yote imechagiza hadi umaridadi wa timu yetu mpaka inakuwa ina sheheni wachezaji wenye quality ya juu. Kwa kweli mimi bwana nampongeza sana Mo Dewji Kakangwe.
Mara kadhaa ambazo tunapata wasaa wa kuzungumza na wewe, hususan tukiwa tunaangazia anga la michuano ya Kafu, huwa unazungumza kwamba kwa upande wa vilabu vya Simba na Yanga basi wewe huwa pamoja na timu zote kwa sababu ya uwakilishi wao. Bendera wanaoipeperusha ni bendera ya Tanzania. Natamani kusikia sasa kutoka kwako namna ambavyo umewatazama Young Africans Unaweza ukawa ni mwanzo mwingine wa kuinuka kuitafuta hatua ya robo finali au waendelee na hesabu za vidole kama wengi wanavyozungumza hivi sasa.
Mimi nilivyoangalia game sio mnafiki wala nini. Game nimeiangalia vizuri na nikiangalia sasa hivi kwa timu za Kongo naona kama zishaanza kupotea. Sababu nikiangalia uwezo wa TP sasa hivi hata angekutana na wale Tabora wale wanaitwa Tabora wale.
TP. Tabora United.
Wangepigika zaidi ya goli ambazo watani walikuwa wamezipata.
Yaani Yanga nafasi zaidi ya
Tabora United wale wakina Chikola na wenzao. Unajua anajua kutumia nafasi.
Eritrea Makambo. Sio kuwajaza.
Anawajazaga hivi. Kama angebatika kukutana na wale Mazembe nilio na mimi, Mazembe akina MC Petiti mzee wa Mawio. Mazembe sasa hivi hali zofolo wale. Watani wametumia nafasi vizuri, wamewazibu Mazembe, wamekuja kichwa kichwa. Tena watani wangekuwa wamejipanga kisasa na wangekuwa kwa quality ile ambayo mimi nilizoea watani kipindi cha miaka nyuma mitatu miwili ya nyuma. Walikuwa mechi wanaimaliza kule kule.
Kwa walikuwa na alama 6 za nyumbani pamoja na ugenini.
Kule kule, walikuwa kule kule, lakini matokeo yake sikuelewa kitu gani kichwa kuta, wamekuja kupata tabu kubwa sana, lakini shughuli walikuwa wanamalizia kule kule Kongo, angekuja hapa angepata hapa tatu na pale tatu. Mungu angewasaidia kwa sababu mimi kimataifa niko na timu yote, hata ingekuwa Tabora United, hata ingekuwa Singida Big Star, hata ingekuwa ile Chalinze United kwa Mheshimiwa Ridhiwani, ningekuwa na mimi timu hiyo hiyo, lakini kwenye ligi hapa kidogo mimi nakuwa niko Zafolo, nakuwa niko ubaya ubwela, nakuwa niko ubaya ubwela kwa kweli.
Rizwan. Chemli yao iongezewe mafuta au yaliyopo yanatosha kupambazua giza lililopo?
Kwa dirisha dogo japo sidhani kama watapata wachezaji wenye quality nzuri. Wakaongeze nguvu, wakatafuta wachezaji wa kweli, wasaidie wale waliokuwepo, kwa sababu kuna majeruhi, kuna wachezaji kuchoka. Na ukiangalia wachezaji wao mara nyingi umri ushapita, ule mfumo wa Pep Messi tayari unawakataa.
Unawakataa.
Kwa hiyo at least hapa hapa wachangamke, watafute wa kuongeza ongeza nguvu. Kwa mfano kama Simba Sports, timu yetu tuliangalia mapungufu yake, dirisha dogo tukamleta Drill Machine.
Mpanzu huyo.
Tumeona ujua Mpanzu ndio chanzo cha wale jamaa wakafanywa ubaya ubwela nje ndani.
Okay.
Umeona, kwa hiyo na wao kimataifa jitahidi waangalie wamlete nani nani, na hata kwetu waje, manake kwenye mashindano ya kimataifa sisi mara nyingi tunakuaga na wao. Na kumbukumbu mika wazee wangu wa zamani hata kina Ismail Lageshe tukawapa baadhi ya wachezaji waje kwetu. Wapo wachezaji wetu kwa wale ambao hawapati nafasi za kucheza pale kwetu, wakija tuwaje disha dogo waje wasaidie, maisha yaendelee, kwa sababu tuna watoto wadogo pale ambao sasa hivi wamekaa na wana uwezo wa kukimbizana kisawa sawa.
Yaani kwamba mwasaidie kwa hiki kipindi.
Nafikiri mwenyewe unajua kina Chasambi kina nani wale, walete kidogo wasaidie kukimbiza kimbiza, kwa sababu wale kuwepo nao
Sasa uone kama Chasambi akitoka ni pengo kubwa unalolipata wewe.
kimataifa zaidi. Unajua bwana, mara nyingi bwana mtu kwanza upende chenu mtu
Yaani mnawaazimisha afu wakawarudisha.
kama kwa mkopo, kwa mkopo
Nikajua wasajili. Okay, kwa mkopo.
waende kwa mkopo, akimaliza kimataifa basi warudi kwetu.
Kwani wewe nafasi ya Lada Kiuioni bado kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, au nafasi ya Elie ndio inamzibia kabisa?
Nikiangalia quality ya Elia Mpanzu drill machine hapa anapata mashaka dogo kwenye mashindano ya kimataifa kidogo itakuwa mtihani, labda pambane kisasa. Kama atapambana kisasa, unajua mwalimu wetu ana kitu kimoja, ukipambana sawa sawa kwenye mazoezi kisasa, akikuelekeza vile vinavyofuata basi utafanikiwa. Lakini Chasambi uwezo kucheza Simba Sports bado upo.
Bado
Upo na yupo kweli kweli, na umri wenyewe ni rafiki.
unaruhusu.
Umri wenyewe ni rafiki, hata ule mfumo wa Pep Messi unamkubali au mkatai, unamkubali.
Salamu zako zipi sasa Simba Ulaya, na unawaambia nini wana Simba? Mna mechi pia weekend hii.
Anachoambia tu wana Simba wenzangu, kwanza wale ambao kama nimepata taarifa Mlisho Transport ndugu yangu Kamanga Feri hajalala jana kwa fulani, kwa nayo hajalala, na Juma Katenga Dodoma nasikia wote hawajalala kwa fulani, kwa nayo Dodoma ilikuwa imewaka moto ile kisawasawa, watu wamefurahi kweli, wamefurahi mno.
Oh, Mwanza moja.
Na nachotaka tu niwaambie hata ndugu zetu walikuwa Atlanta Georgia, Augusto Kabaraka nao wale, sisi usiku kule ndo kulikuwa kumekuchwa Atlanta Georgia, Kabaraka Augusto alikuwa na fly, David jamaa wote walikuwa katika fly. Mzee wetu wa Oman Said Sefu alikuwa zake dua na akanionyesha, kanitumia picha live, anaangalia na familia yake, alikuwa anaangalia game live au dua tunasala. Kwa mimi nachoambia, tukimweka Mungu mbele lolote linawezekana chini ya jua, wasiwe na wasiwasi na yote. Tumweke Mungu mbele. Hata ndugu zangu wa Singida wale wanaelewa kabisa. Wanaelewa ndugu zangu akina Manuel na wengine wote wanaelewa kwamba Simba yeye slogan yetu ni nguvu moja. Tukimweka Mungu wetu mbele inshallah tutafanikiwa. Mimi sina wasiwasi na wote.
Mzee wa mipasi mingi mingi kakaangu.
Kabla tujafunga kipindi, kuna shabiki hapa na ni mdau pia wa Wisport kapiga simu kwa dakika 17 akimsikiliza Simba Ulaya. Ni mwana Simba kindakindaki ambaye mara zote hufuatilia na huwa pia ana uwezo wa kutoa maoni yake na wadau pia wakayasikiliza kwa namna ambavyo huwa anazungumza. Kwa hali yake si nzuri, ngoja nisikie kama sauti yake itatoka. Seifu, unanipata vizuri?
Nakusikia vizuri Jafet.
Hali yako iko vipi kaka?
Maana afadhali kidogo leo nimeamka na ujanja ujanja.
Jambo la heri, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Na nilikuwa namfuatilia Simba Ulaya. Bwana mtu hongera brother.
Asante, nashukuru kakaangu.
Hamna shida, tuko pamoja bwana.
Kaka nani Sefu eh?
Anaitwa Seifu.
Sefu, tuko pamoja bwana, nguvu moja na jina lako zuri. Jitahidi kushiriki ibada bwana. Wewe naona Muislamu, jitahidi Jumaa ukaombe dua. Wewe unaiombea familia yako na usisahau kutuombea na sisi marafiki zako na kuiombea Simba yetu kakaangu.
Hamna shida Simba Ulaya, na mimi nilishindwa kufanya kipindi hata kwa njia ya simu jana, nilikuwa hoi sana.
Do, pole sana kakaangu.
Na niko Tanga sasa hivi.
Do, pole sana. Mungu atakupa afya njema kakaangu.
Amina, amina.
Tunaomba dakika mbili tu Seifu hapa tukiwa tumesimama na Simba Ulaya kwa muda wake na heshima yake. Utueleze walau kwa dakika mbili tu kwa sababu ya afya yako haiko poa. Hem, tuambie Simba ambavyo ameweza kuimudu CS Sfaxien katika ardhi yake ya nyumbani, kwa maana Simba ikiwa ugenini, na namna ambavyo wengi wanazungumza kamfunga Mwarabu nje ndani, kwa maana ya Mkapa pamoja na uwanja wa ugenini ambapo mchezo ulichezwa siku ya jana.
Na Jafet, kiupande wangu mimi Simba inapokuwa katika mashindano ya kimataifa huwa sijajaribu kufananisha na timu yoyote Tanzania kwa sababu namna ambavyo wanaweza kutafuta matokeo na wanapocheza kikubwa. Unajua mpira wote tunacheza sawa, kila timu inapasia. Lakini umejipangaje kutoka katika safu yako ya ulinzi, idara ya midfield na forward kiujumla. Simba idara hizo iko salama sana kwa sababu inaepusha mipira ya hatari mingi upande wao kuliko kutengeneza hatari kwa adui. Kwa mimi binafsi toka juzi, kama unakumbuka, nilikwambia mimi nauona ushindi kwa Simba, na sio hapo tu. Tunaifunga na Bravo pia, watu wajipange kwa sababu tunao uwezo, hali na kila kitu. Kwa dakika mbili ni kuongezea hilo kwamba taktikali Simba wako timamu kupita maelezo. Na ndio maana ukiingia kwenye peji ya CAF kasome, nadhani Ahoua amemuita asiyezuilika kama nitakuwa sikosei. Basi ni hivyo, yaani mimi upande wangu niseme kwamba Simba iko imara kweli kweli. Na ni sifa sawa na Simba kiujumla. Wazo langu lile lile Jafeti, nyimbo ambayo haihusu Simba tusiimbishwe sisi, nyimbo yetu ni nguvu moja.
Moja.
Sasa mchambuzi akisema nje na nguvu moja, utapasa kumuuliza maswali. Ndio maana wakati namfuatilia brother nimesikia amani sana, sababu ameizungumzia Simba katika quality, Simba katika ubora, katika kila kitu, na ndiyo nguzo yetu Jafeti. Na nikuahidi kwa nguzo hiyo na umoja wetu tutakwenda kuchukua federation.
Inshallah, inshallah.
Na mimi langu ni hilo kaka.
E bana, yeye anaiona fainali ya kombe la shirikisho. Sijui wewe kwako unaliona hilo?
Yuko vizuri, unajua mimi so siri Jafet. Ndio maana kwamba wana Simba hata wengi wana mashabiki wengi pamoja na wanachama wengi tunauelewa mpira jinsi ulivyo. Kwa hiyo sio kwamba labda mpira tumeuvamia tunaelewa. Seif kaongea, mimi nimeridhika kabisa maongezi yake. Na ndio Simba unatakiwa na mtu wa mpira unatakiwa uongee hivi, yani kimpira. Sio unaongea tu mradi tu kishabiki kinini kwamba hamna timu hamna.
Yaani uwe na maarifa ya kuzungumzia mpira, sio unapiga kelele mpira.
Lazima unaongea tu unaongea hivyo, lazima ujiulize hivyo. Ukimwangalia Chefon Malone kachungulia mpaka anapiga jet pass ile. Unajua katumia akili ya kuona mbali.
Kabisa.
Pasi tatu tayari tunashangilia goal. Pasi za malengo, hiyo ndo Simba Blaza. Unaposikia ubaya ubwela, maana yake ndo hivi.
E bana, Simba Ulaya pasi mingi mingi kwa wasaa ambao tumepata kuzungumza naye na simu ambayo imepigwa na Seifu takriban dakika zake 21 akitega sikio kusikiliza kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapa kwa.